Kipindi ikiwa imetimu sasa saa 7:26. Kwa sasa tumepata mgeni katika kitengo cha mwisho cha Ilikuaje, Bwana Collins Omondi Okello. Wadu baba. Karibu sana kwenye kipindi.
Asante sana.
Collins jamani, Collins amekuwa star, amekuwa star. Yaani wanasema nyota yako iking'aa inang'aa wakati wote ule.
Kabisa.
Anyway, tumeweza kuona katika mitandao ya kijamii hususan Instagram sana, Facebook vile vile, una trend na ni kitu kimoja kinafanya una trend kwamba uliweza kuchora Steve Harvey.
Naam. Naam.
Wow. Why Steve Harvey? Mbona kuanza pa Kenya?
Nimechora watu wengi, ordinary people, nimechora pia public figures.
Okay. Yeah.
Si ya kwanza, ni vile hii ya kwanza hii ni ya Steve Harvey, ni the first international celebrity.
Okay.
Naam.
Lakini hapa Kenya umeweza kuchora a few stars, eh?
Ya, nilichora 2014. 2014 nilichora picha ya Rais Uhuru Kenyatta. Ilienda viral pia locally, alafu akani invite State House.
Really, eh? Wow.
Naam.
Okay.
Alafu after that nimefanya pia watu wengi.
Okay. Kwa hivyo unasema kipaji chako kimeweza kukutembeza na imeweza kufanya kukutana na watu ambao hukuwahi fikiria unaweza kukutana nao.
Kwa kawaida. Naam.
Let me ask you, safari ya kwanza umemchora rais na umepata mwaliko katika ikulu ya rais.
Naam.
Ulikutana naye, ulimpatia mkono, mlisalimiana. Ilikuwaje?
Ilikuwa humbling experience. Nilikuwa nafikiria naota kwa sababu zile calls nilikuwa napata, so many people, the president himself.
From who? Who called you? No way.
Yes. Alafu
Alianzaje hiyo phone?
si nilikuwa nimepost hiyo picha Facebook jioni actually I think, alafu nikaenda kulala.
Yeah. Yeah.
Sasa kuamka nikapata so many missed calls, alafu nikashangaa kwani vipi? Kuingia mtandaoni nikapata watu wameshare na kutag na everything.
Kijana, did you return the president's call?
So I was called,
You cannot miss some calls now. How?
nilipata call nikashika, alafu
Yeah. Mi nataka hii conversation yako na rais ilikuwaje?
si alikuwa ameninvite, alisema alifurahishwa sana na picha na alafu akani-invite State House nipeleke officially. Birthday yake ilikuwa that time.
Okay.
Yeah.
Wow. So ulienda, did you mliketi?
Formal visit sasa.
Okay.
Sasa the following day.
Oh, okay. Wow. Ulianzaje? Kipaji hiki ulijua unacho lini? Ulijua kwamba I can actually draw professionally lini?
Nilianza kuchora kitambo nikiwa mdogo. Sasa
Bado unakaa mdogo, so what is mdogo?
I'm a little big shot.
Oh really? Oh really?
Yes, yes.
Okay, and good genes.
Good genes.
Okay. Una umri gani sasa hivi?
So nikiwa vile nilianza kuongea I think.
No, unasema una umri gani sasa hivi?
Oh, 30 years old.
Yeah.
30 years old.
Oh, okay. You look good for your age.
Ah, thank you.
Okay.
Thank you.
Unajua watoto wa 90s samahani wamelipuka sana. Ni yani hawajajichunga. Mtu yote 90 kwenda juu, ukimwangalia unashindwa, really really you're 20 something?
Wana moto, eh?
Okay?
God has been good.
No, inaonekana either good genes ama kuna jinsi umekuzwa. Unajua zamani kulikuwa kunakuzwa, tunakuzwa na vyakula vya kiasili. Kwamba unakula ndengu, unakula maharage, hakuna ati sijui oh mzazi anakupitia sijui anakuletea kuku ya sijui wapi, sijui chips za wapi. Anyway, that aside. So ulianza kuchora ukiwa na umri gani?
Siwezi kumbuka haswa umri, but from a very young age. From a very young age. Nakumbuka.
When did you take it up now ukaona tu kwamba we mi yani naweza kupata pesa kupitia uchoraji? Yes.
Okay, even from primary school, wanafunzi wengine walikuwa wananipatia, you see like these diagrams wanapewa wanachora. So walikuwa wanalipa 5 shillings, 10 shillings, niwachoree.
Wow. Wow.
Walimu pia walikuwa wananipatia charts nichore. Alafu then high school nikaendelea. My first job nilifanya after campus. Though campus sikufanya hii art fine arts.
Okay.
Nilifanya totally different course.
What course did you do?
Nilifanya BCom finance option.
Okay.
So after that,
Wow, finance and art, wapi na wapi?
sasa hii nilifanya for seriousness na kukuwa na some background.
Yeah.
Academics pia ni muhimu kwa nini?
True.
Ya talent bila academics haiwezi.
Haiwezi. Okay. Wow.
Umechora nani zaidi other than the president and Steve Harvey right now? Nani mwingine ulishawahi chora ukapelekea ndio wakati ukianza ukaona jamani ni kama kwa kweli hawaku appreciate?
After kufanya picha rais, Jeff Koinange alini invite. Kwanza alinilipia huko Intercontinental Hotel for around one week and he commissioned kwanza picha yake mbili, alafu Sonko pia nimechora Peter Kenneth, nimechora Salva Kiir, President Salva Kiir and so many others.
So umesema kina Masawe ndio hautuchori.
Huko kwa studio picha yako inaendelea.
Hey, jamani. Hey, jamani, yani huku ni yale majina yanaangushwa hapa, mimi hata nimechoka. Sonko, Salva Kiir. Who is you? Who is you? Anyway, Collins Omondi Okello sasa hivi niko naye ndani ya studio. Nasema ni msanii wa sanaa.
Sanaa.
I tell you, msanii wa sanaa anachora na anachora vizuri zaidi. Unaweza kutembelea Instagram page yake uweze kuona kazi yake.
Social media handles zangu, Instagram @jaduong_thinktank. Kabisa.
Ati Jaduong, hii jina ulibadilisha baada ya Steve Harvey ama ilikuwa kutoka kitambo?
Hiyo ni kutoka kitambo hiyo.
Jaduong.
Ehe.
Eh, Wajaluo.
Ndio hiyo sasa. Alafu kuna Twitter.
Yeah.
Twitter ni @Colimondi, @Colimondi.
Okay.
Alafu kuna Facebook Collins Omondi Okello.
Okay. Are you taking this thing now seriously kwamba wewe with the finance sasa unataka tu kuchora peke yake utafute senti kupitia kipaji chako?
Mi kutoka kitambo nilijua hii ndio passion yangu na hii ndio naenda kufanya.
Okay.
Ile academics nilikuwa nimefanya tu kwa sababu ile time society imepeg sana seriousness kwa vitu kama hizo.
Ilikuwa ni kufurahisha wazee wazazi.
Art wanachukuliwa kabisa.
Okay.
Art haijachukuliwa seriously. So I'm trying to change that perspective.
So umewapatia cheti chao, wewe unafanya passion, kitu unapenda.
Imekuwa framed ikawekwa vizuri kwa wall.
Okay. Okay. Wow. Have you drawn your parents?
Yeah, I did. I did kitambo, lakini I'm planning to do one for them or two for them again.
Now that you've gotten better with the hands, eh?
Yes.
Okay. I tell you, Jaduong Collins Omondi Okello.
Hero.
Collins Omondi Okello, ambaye ni msanii wa sanaa, nakwambia tunafaa kucheza hiyo song, eh? Tuendelee ama tusiendelee? Kama unajua we ni msanii wa sanaa, unajua song ama watu wa finance hamjuangi hizi songs.
Tuendelee. Najua. Ah.
Kuna tweet niliweza kuiona Steve Harvey mwenyewe ameiandika, jamani. Akikuandikia akakwambia baada ya kuona picha yake uliomchora, "Everyone has a God given gift.
Naam.
This is what following your gift looks like. Just incredible." Na akaweka emoji za amekupigia makofi. And you being a Luo,
But do I say?
hey, jamani, akaandika tu hapo, "Thank you, Steve." Ah, really? Yani ume under appreciate. I mean, this is Steve Harvey.
Nilikuwa overwhelmed.
Yani andika riati lala something. Unajua nimeona reply yako na imagine ni kama ni mimi sasa na reply.
Ah. Ingekuwa wewe sasa. Ah.
Oh, composition.
Ah.
Ni ile unaandika bado nakwambia mo, finya mo.
Eh.
Wow, but how does it feel? Ulikuwa una followers wangapi initially?
Nilikuwa na around 300 followers.
No way.
Actually hiyo Twitter yangu ilikuwa dormant.
Yeah. Ni wewe tu unaandika vitu zako,
Sijakuwa. Mi huenda na post alafu after maybe 6 months narudi.
two likes, three likes, and you're just humble, eh?
2 likes, 3 likes. Yeah.
Okay. So,
And then so I decided na hii picha ya Steve Harvey niweke Twitter. Alafu nika request my few followers wa share na kutag na kuretweet.
Okay. Okay.
Probably angeiona. Nilikuwa na hope maybe angeona tu ile kuona tu. And thank God aliona, alafu aka like, aka retweet.
Okay. Okay. Nani aliweza kufanya hii picha ka trend? Jalas?
Kulikuwa na watu wengi, kulikuwa na Alex Mwakideu, kulikuwa na Jalas, kulikuwa na wako wengi sana.
Alex Mwakideu? Uliwatumia kama marafiki zako ama basi tu they bumped into the
I think they liked it.
Okay.
I also requested some of them wanisaidie kuiweka on kuiretweet na maybe kupata hiyo audience.
Okay. Kwenye mitandao. Okay. Okay. Okay, so when are you traveling to meet Steve Harvey? Maanake sahii nasikia tayari hata umeshalipiwa tikiti ya ndege. Eh, jamani. Initially ilikuwa ni tukuchangie. Okay? Lakini sahii nasikia kuna some of the travel agency Tayari wanakupatia fursa, tikiti ipo, malazi yapo, so unasafiri lini?
Bado sijajua the exact dates, but Steve mwenyewe aliniambia, aliniomba details zangu.
Steve DMD.
Ndio hiyo sasa.
Yawa. You know I'm a big fan of Steve Harvey.
Okay.
So akakuja kwa Twitter akamwambia, "Hey Collins, please niambie tu ulireact sasa vizuri, wacha hapo kwa Twitter. Kwa DM you reacted well, sufficiently."
We, I almost fainted.
Really?
Venye niliona tu DM inbox one, because this was the first inbox.
Yes. Yes. Yeah.
Inbox one, I've never gotten any inbox. So the first inbox yangu Twitter ni ya Steve Harvey.
Yeah. Oh wow.
The first inbox. Alafu akaniomba details, phone number, email, so that his team will get back to me na details zote.
Okay.
That maybe travel dates and everything.
So truly truly kitu ni ukweli, si unajua kwa wakati mwingine vitu vya mitandao inaweza kuwa tu ni kelele tu za mitandao na inaishia tu hapo kwa mtandao. So actually watu katika afisi yake waliweza kukufuata na kukuitisha namba ya simu na wakakupatia details za safari.
Naam. Sasa bado, okay, bado nangoja the exact details.
Okay.
I think maybe they are still organizing.
Okay. Suti iko tayari?
Oh, of course. Of course.
Hey, Omera, what do you say?
What do I say?
Okay. Sasa hivi kuna mzazi ambaye anakusikiliza, maanake hapo awali ulisema kwamba wazazi wako walikulazimu ufanye finance shuleni, but that was not what you actually wanted. Wewe all along you knew you'll be a great artist. Kuna mzazi anasikiliza kipindi sasa hivi, unaweza kumwambia nini?
Okay, siwezi sema parents wangu walilazimisha, and I understand them kwa sababu art in Kenya and maybe in Africa haijachukuliwa seriously. Alafu zile payments ama profit yenye artist anapata hapa Kenya is not very good or sustainable unless akuwe a very hard worker. So like every parent, najua wangetaka ni kuwe na better future.
True.
So how could choose maybe nifanye finance, they had a vision for me.
Okay.
And I thank them for that. Wamenisupport sana hata kwa hii talent walikuwa waki appreciate art yangu.
Okay.
Ni vile sasa waliona maybe nikifanya finance my life would be better. So to every parent, naweza sema as much as wana support academics in these, hizi serious professions, pia art waichukue serious. Art can be a serious income earner. And those young people when you maybe are upcoming wanafaa kuwa passionate and then to put their art out there and to use social media very well na to believe in themselves.
Okay. Sio kitu ambacho umesomea, of course art, eh? Sasa hivi yes, you're very talented and you're good at it. Unaweza kurudi shule kusomea.
Yeah, of course. Of course, I consider myself a learner na sijafikia upeo ule wa hii sanaa yangu.
Okay.
I consider myself a work in progress.
Okay.
So nikipata hiyo chance ya maybe ku further education yangu kwa hii fine arts, I can be of benefit to myself and also to others.
Okay. Tushike simu mbili tatu tafadhali tukimalizia kipindi kwa sababu ya muda. Radio Jambo, unazungumza na nani? Wasemaje? Fiti.
Naam. I'm good. How are you? Yes. Kabisa. Chakula ya kawaida tu. Ya kawaida.
Muluya. Lazima ulize kama kuna kuku. Yeah. Sisi hatuko huko.
Nimechora wengi sana.
Ambia wife akuchore. Hautatusumbua kichwa hapa. Isaiah, ukiwa hiyo guess.
Hey.
Okay, hey baba.
Hey. Ariyo maber.
Yes.
Sawa sawa. Okay, kuchora mi hufanya either live art, ile mtu amekaa mbele yangu alafu namchora live.
Okay. Wow.
And then there's also ananipatia picha, natumia kama reference photo, either soft copy ama hard copy.
Okay.
Yeah.
Okay. Benjo. Halo. Mambo Benjo. Sema fungua roho.
Asante. Asante.
Yes.
Samahani?
Yes, sio msanii wa gospel jamani. Huyu sijui yuko wapi. Winnie ukiwa Rwanda, hatuko wapi?
Huruma.
Niambie mami.
Hello sasa.
Fiti, swali lako tafadhali.
Nilikuwa nauliza aje huyo artist, hiyo kazi anafanya ya artist, does it pay?
Yeah, art.
Bado anazungumza na president.
Art pays. Art pays. Ina depend tu na ile passion yako, like any other business. Art ina pay.
Ile art, the most expensive art umeweza kufanya ukauza, uliuza na pesa ngapi?
The most expensive art. I consider my artworks priceless.
Okay.
Yeah.
Okay.
So sijawahi place like a tag on it. Mostly inakuanga offers.
Okay.
Yeah.
State House ulipatiwa bahasha?
Yeah, of course kuna zile bahasha kidogo kidogo. I gave it as a gift actually.
Okay.
Nilipatia kama gift.
Wow. Lakini ulipatiwa bahasha eh?
But kulikuwa na wale watu walikuwa na ani appreciate for the effort kabisa.
Okay, token of appreciation. Okay. Bahasha ilikuwa rangi gani? Unajua kuna bahasha ukipatiwa nyeupe ina idadi yake. Ukipatiwa ile kubwa kidogo rangi bahasha rangi gani? Tujue uzito wa bahasha. Josephine, swali la mwisho unasemaje?
Masawe,
Niambie mamangu.
habari yako ya kwa studio?
Mzuri kabisa, swali lako tafadhali mami.
So mimi nataka kuuliza mgeni aje, the time alichora Uhuru alijisikia aje venye Uhuru alimuita huko State House akamcholengea hiyo picha? Uhuru alimpea kitu yoyote? Alifurahia akampea kitu chochote?
Yeah, hujasikia kulikuwa na kabahasha mami?
Hapa namsalamie.
Okay.
Nimepokea salamu, asante sana. Of course president alinisupport. Hiyo invite ili open doors kwangu.
Okay.
Alafu pia nimeweza ku-employ a few others.
Wow.
Yeah, wale kuna frame makers. Actually nimepata yeah, I have a small studio at home.
Now you have a studio, eh? Okay.
Yeah.
Unafanya kazi tu nyumbani, eh?
Kazi tu nyumbani.
Okay. Wow. Maneno yako ya mwisho tukimalizia tafadhali.
Mimi kwanza naweza taka kuinspire young people. Sana sana wale maybe wako unemployed, maybe wako na formal education but hawana ile kazi.
Okay.
Alafu wako na some talent, whether ni music, whether ni comedy, whichever. Passion ina invite ile positive energy kwa life yako. Right now this is the second time I'm trending because of my passion and trying to, you know, kuwa a better person every other day.
I'm sorry, but kidogo nita stereotype, eh? Unajua kuna watu katika makabila fulani they are not known for humility. You're very humble. Inakuwaje? Manake jamani. Sifa zetu tuko nazo. Yaani unaichukulia ni kama kitu kidogo sana. Na mimi kwangu it's very humbling. Yeah.
Yeah.
Inakuwaje?
It is humbling for me.
Yeah.
It is really humbling. And the reason why humility ni muhimu and discipline ni kwa sababu usipokuwa na hiyo, then kuna ile negative, mi huita negative karma itakufuata. And for hizo retweets kupata ni muhimu ukuwe na good rapport na society. Sasa kama uko arrogant na you know, ku appreciate the little appreciation unapata from followers and fans, I would say, huwezi pata zile profits from it, from your work.
Yeah. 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 Okay.
So I think ni kulelewa, jinsi nilivyolelewa.
Jinsi ulivyolelewa, eh? Wazazi wako ni watu wa dini zaidi?
Yeah, they are spiritual people.
Okay.
And
Mko wangapi kwa familia ya watoto?
mimi ni only child.
Oh, really?
Yeah.
Okay. Wow. Wow. Okay. Una mke?
Yep.
Eh, mbona umesema haraka? Umesema nini kama hutaki isikike? Yep.
I'm in a relationship with my art.
Okay. Oh, please.
Strong relationship.
So you're not married?
I'm in a strong relationship with my art.
Eh, oh, please. Ama she's the art.
I'm married to my art.
Pengine unazungumza kwa msemo wa Kisogora. So are you married or not?
Ah, yes, I'm married.
Okay. Watoto ngapi?
Watoto wawili.
Okay.
Two daughters.
Wow. Wow. Now we know. Harris Omondi, sorry. Unajua kuna mafisilets pia upande wa pili.
Really?
Anyway, thank you very much Collins Omondi, pongezi sana na kila laheri jamani kwa safari yako ya sanaa. Tunakufollow, hata mimi nishakufollow saa hizi. So it's a plus one. Unasema followers from 300 to ngapi?
To over 8,000.
I tell you, don't joke.
Ndio.
Anyway, pongezi sana na asante sana kwa muda wako, eh.
Asante.
Mimi nimekuwa na wakati mzuri, lakini kabla daktari. Had a good time, Jumatatu nzuri tumekuwa nayo. Kesho pia ni siku kwa wale wote ambao wameweza kuchangia kwenye kipindi, umepiga simu, umesikiliza chini ya maji, umetweet, umetuma SMS, kwa njia yoyote ile ambayo umeweza kunisupport siku ya leo. Jamani, Mungu nakuzidishie. Nasema asante sana. We do.